Anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Umeona haya maneno hapo? Hekima alionayo adui ni maarifa anayoyatumia adui kinyume na wewe. Na moja ya maarifa ambayo adui anayatumia kinyume na watu wa Mungu ni maarifa humu yanatoka kwenye neno la Mungu, lakini sio maarifa halali katika kipindi tunachoishi. Sio maarifa halali. Kwa hiyo pamoja na kwamba Kristo alitukomboa toka kwenye laana ya Torati, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Galatia 3:13, maana alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mmoja aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili baraka ya Ibrahim ipate kuja juu ya mataifa na wapokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Pamoja na kwamba tumeshakombolewa kutoka kwenye laana, lakini adui anakuja anachukua maarifa, kwa sababu watu wengi waliookoka wanafikiri ikiwa kwenye neno basi ni sawa. Hawajui kwamba agano likibadilika kuna vitu vinabadilika. Anakwenda kwenye agano la kale, anaanza kulifundisha kanisa, analiambia unaweza ukawa chini ya laana. Kanisa likikubali tu, kuna hekima ambayo wameruhusu adui aitumie kinyume na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekima tu wameruhusu adui aitumie kinyume na wao, na adui atatumia hiyo hekima pamoja na kwamba sio halali. Adui anapenda kutumia hekima isiyo halali. Kwa hiyo anakuambia laana ya baba yako inakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu mimi, baba yako ni nani? Maana kuokoka sio kumpokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili pia, kubadilishiwa baba, ili baba yako sasa awe Mungu. Na kwa Mungu huwezi ukalaani, huwezi ukarithi laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu unarithi baraka peke yake. Maana sisi tu wana, Biblia inasema Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 17, na kama tu wana tu warithi, turithio pamoja na Kristo. Kristo kama hawezi kurithi laana, mimi siwezi kurithi laana. Kristo kama narithi baraka, mimi pia narithi nini? Baraka. Kwa hiyo lazima uwe makini. Unajua unaweza naweza nikasimama hapa nikaanza kufundisha, nikakuonyesha iko kwenye neno, sawa, iko kwenye neno. Je, iko kwenye agano linalonihusu? Fundisho la laana sio fundisho la Kristo. Sio sahihi hata kidogo. Yesu aliwahi kutegwa siku moja. Kitabu cha Yohana sura ya 9, akaulizwa kwamba ni nani aliyetenda dhambi mpaka huyu amezaliwa kipofu, ni yeye au ni wazazi wake? Walikuwa wanamleta Yesu kwenye fundisho la laana. Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi ila matendo makuu ya Mungu yajulikane. Acha kuunganisha mapito yako na laana, unganisha mapito yako na fursa ya udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Unapata unachokipitia ili matendo makuu ya Mungu yapate fursa ya kudhihirishwa katika maisha yako. Utamjuaje Mungu asipojidhihirisha katika maisha yako? Haleluya. Haleluya. Ni sawa na wanafunzi wameambiwa na Yesu vukeni mpaka ng'ambo, wanakutana na dhoruba, alafu anza kusema hii dhoruba imekuja kwa sababu ya laana. Haijaja kwa sababu ya laana, imekuja ili wajue kwamba Yesu ni mtuliza dhoruba. Huwezi ukamjua mtuliza dhoruba kinadharia. Bwana Yesu asifiwe.